BANUUSIRAAJ MADRASA. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sayyidi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Ama baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kuzitaka rehma ziwe juu ya kipenzi chetu Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, leo ninataka kuwakumbusha jambo Waislamu, lakini pamoja na kuikumbusha nafsi yangu, tujikague kabla ya kukaguliwa, kwamba sisi ni katika watu wa dunia au ni katika watu wa akhira. Maana yake sisi ni wema au ni waovu. Inasemekana dakhala rajulun ala ba'dhi salihina, aliingia kijana mmoja kwa watu wema, akasema inni uridu an a'rifa hal ana min ahli dunya au min ahli al-akhirah, mimi nataka kujua kupitia nyinyi mawali wa Mwenyezi Mungu, hivi mimi ni katika watu wa dunia au ni katika watu wa akhira? Yani mimi ni mwema au mimi ni mwovu? Wakamjibu wale watu wema wakamwambia, hakika ya Mwenyezi Mungu mtukufu aliyekuwa ametukuka ni mwenye huruma sana kwa waja wake, na amejalia ile mizani ipo katika mikono ya mtu mfano wake. Mwenyezi Mungu ana huruma kwa waja wake na kajalia ile mizani ya kipimo cha kujijua wewe ni mwema au si mwema ipo katika mikono yake na ipo katika mikono ya mtu mfano wake, yani binadamu mwenzake. Wakamwambia, liannaka tastati' an taghisha nasa, wewe unaweza ukawahadaa watu, lakini huwezi kuihadaa nafsi yako. Akasema, kaifa, vipi? Wakamwambia, ili ujijue kama wewe ni mwema au si mwema, tumia kipimo hiki. Idha dakhala alayka man ya'tika sallatan, pindi atakapoingia kwako yule atakayekupa wewe kitu, yani zawadi, na pindi atakapoingia kwako yule ambaye anahitaji kitu kwako wewe, ni nani katika wawili hawa huwa wewe unamfurahia? Yule kijana fasakata, akakaa kimya. Wale watu wema wakamwambia, in kunta tafrah biman ya'tika fa anta min ahli dunya, ikiwa wewe unamfurahia yule anayekuja na akakupa zawadi, basi jitambue wewe ni katika watu wa dunia. Na ikiwa wewe anakufurahisha yule ambaye anakuja kukuomba na wewe ukatoa ukampa, basi jitambue wewe ni katika watu wa akhira. Akauliza, kivipi? Wakamwambia, anayekuja kukuomba wewe huyu anakuwekea fungu litakalokusaidia wewe yaumal qiyama, ila anayekuja kukupa wewe anakuongezea katika mambo yako ya kidunia na anakuimarishia dunia yako. Yule kijana aliinama, kisha akasema, nitaenda kuipima nafsi yangu. Sasa Na sisi tujiangalie, kati ya wale wanaotuomba na wale wanaotupa, ni wakina nani ambao nafsi zetu zinawapenda zaidi na zinawafurahia? Majibu tutakuwa nayo, na utajijua wewe ni mwema au si mwema. Wabillahi tawfiq.